Ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala, ninakukaribisha tena katika kipindi hiki kingine kizuri cha neno la Mungu. Na siku ya leo tutaenda kujifunza kwa habari ya Lutu wa Sodoma. Lutu wa Sodoma. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo, subscribe, share kwa watu wengine na Mungu atakubariki. Tunaenda kujifunza kwa habari ya Lutu wa Sodoma. Lutu ni kati ya watu maarufu sana kwenye Biblia. Ni miongoni mwa watu maarufu sana, na amekuwa maarufu kutokana na lile tukio la Sodoma na Gomora. Sasa kupitia kipindi hiki tunaenda kuangalia historia yake, asili yake, chimbuko lake, huyu mtu ni nani? Na naamini kabisa kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwa habari ya maisha ya Lutu, ambapo mimi na wewe tutaenda kujifunza mambo mengi mazuri ambayo yatatusaidia sana. Naamini hivyo, na Mungu atakubariki sana. Sasa kwa kuanza tu kumjua huyu Lutu. Lutu asili yake anatokea katika nchi inaitwa Uru ya Wakaldayo. Uru wa Wakaldayo. Uru wa Wakaldayo ilikuwa ni nchi moja kubwa sana katika nchi za miaka hizo ya zamani. Ni nchi ya kwanza kabisa kujitambua ulimwenguni. Katika nchi ambazo zilianza kujitambua, miongoni mwa nchi ya kwanza kabisa ni Uru wa Wakaldayo, ambapo ndani yake kulikuwa na miji mingine mikubwa sana ilijengwa pale, ikiwemo mji mkubwa wa Babeli. Sasa Lutu anatokea huko, ambapo Lutu anatokea katika ukoo wa Mzee Tera. Mzee Tera anatokea katika ukoo wa Mzee Tera, ambapo huyu Mzee Tera alikuwa ana watoto watatu, ambapo mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Abraham, mtoto wake wa pili alikuwa anaitwa Nahori, na mtoto wake wa tatu alikuwa anaitwa Harani. Kwa hiyo Mzee Tera alikuwa na watoto watatu tu, ambapo yule mtoto wake wa mwisho ambaye anaitwa Harani, yeye aliwahi kuoa na akawahi kuzaa na akampata mtoto wake wa kwanza anayeitwa Lutu. Kwa Lutu alitokea katika viuno vya Harani. Lakini isivyo bahati, Harani alikufa mapema sana. Alikufa kabla ya kaka zake, alikufa kabla ya baba yake. Hivyo ikamfanya Lutu awe yatima akiwa angali bado kijana mdogo sana, na ikapelekea kulelewa na babu yake Mzee Tera. Kwa Mzee Tera akachukua jukumu la kumlea Lutu tangu akiwa kijana mdogo kabisa. Hivyo maisha ya Lutu yakawa mikononi mwa Mzee Tera. Lakini baba yake Lutu huyo Harani alikuwa ni mtu tajiri sana ambaye alikuwa anafanya biashara zake katika ile nchi, na aliacha mali nyingi sana ambazo hizo mali zilikuwa zinasimamiwa tena chini ya Mzee Tera. Watoto wengine wa Mzee Tera pia walikuwa wanajiweza, kama Abrahamu alikuwa na biashara zake, alikuwa anajiweza, na Harani pia akaoa, akaendelea na maisha yake pale Uru wa Kaldayo. Lakini Mzee Tera akataka kuondoka pale aelekee Kanani, hivyo akamchukua Abrahamu na Lutu na mkewe Abrahamu pia, maana Abrahamu pia naye alishaoa, alioa mwanamke anaitwa Sarai, akamchukua wakawa wanaenda huko Kanani. Kule wakamwacha nani? Wakamwacha yule mjomba wake Lutu ambaye anaitwa babake mkubwa sasa, ambaye anaitwa Nahori, mtoto wa pili wa Mzee Tera, kwa sababu alishajiwekea maisha pale Uru wa Kaldayo. Kwa walipokuwa wanaianza safari kuelekea Kanani, bahati mbaya sana Mzee Tera akafariki njiani. Kwa hiyo wakabaki wameishia, kuna nchi inaitwa Harani pale, wakawa wameweka msiba pale na Mzee Tera akawa amefariki pale. Kwa hiyo Lutu pia akawa tena hana muangalizi. Ikabidi sasa Abrahamu amchukue Lutu aanze kuishi naye kama mtoto wake mpaka pale atakapokuwa. Kwa hiyo mali za Lutu zote zikawa chini ya Abrahamu, kwa sababu Abrahamu pia naye alikuwa na uwezo mkubwa na mali nyingi, basi akawa anamwangalia Lutu na mali zake akiwa chini yake. Wakawa wanamlea Lutu yeye na mkewe ambaye mkewe anaitwa Sarai. Wakiwa katika hiyo nchi ya Harani, ndipo Mungu akaongea na Abraham kwamba sasa ondoka, nenda katika ile nchi ambayo nitakuonesha. Kwa hiyo akaanza safari sasa ya kuanza kuelekea katika hiyo nchi ambayo Mungu anampeleka Abraham. Kwa sababu Abrahamu alikuwa anafanya nini? Anaelekea katika ile nchi, hakuweza kumwacha Lutu peke yake, kwa sababu Lutu bado alikuwa mdogo, ni mtu ambaye anatakiwa ajifunze vitu vingi sana. Kwa hiyo akawa Lutu anajifunza kwa Abrahamu. Lutu alijifunza kwa Abrahamu kuanzia imani, alijifunza kwa Abrahamu biashara, Alijifunza kwa Abrahamu jinsi ya kukuza, ya kukua, kwa sababu Abrahamu alikuwa ni tajiri, jinsi ya kuishi na wafanyakazi, jinsi ya kuendo mali, jinsi ya kuziendo zile mali na kumiliki. Kwa vitu vyote hivyo Lutu alikuwa anajifunza kwa Abrahamu. Na hatimaye Abrahamu akawa anamfundisha Lutu mpaka kujenga madhabahu, kumtolea Mungu sadaka. Utamaduni wote wa Mungu ambao alikuwa anamwagiza Abrahamu, alikuwa Abrahamu kumwacha Lutu nyuma, alikuwa anafanya na Lutu. Kwa hiyo Lutu alijifunza vitu vingi sana kwa baba yake huyo ambaye Abrahamu. Na Abrahamu alimchukua Lutu kama mwanaye wa kumzaa. Kumbuka kipindi ambacho Lutu anaishi na Abrahamu, Abrahamu alikuwa hana mtoto kwa sababu mke wake Abrahamu alikuwa ni tasa. Kwa hiyo alikuwa anachukuliwa kama mwanao wakiwa na nani? Wakiwa na Lutu. Baadaye Mungu akamuonesha Abrahamu katika nchi ya Kanani, na Abrahamu akafikia pale katika ile nchi ya Kanani, akawa anakaa pale. Na kumbuka katika ile nchi ya Kanani kulikuwa kuna watu wanaishi Kanani. Kwa Abrahamu aliishi pale kama mgeni. Kwa hiyo hakuishi kama mgeni kwa sababu hakukuwa na sehemu ambapo anamiliki ardhi, alikuwa anajenga mahema. Kwa Abrahamu alikuwa anaishi kwenye mahema maisha yake yote, alikuwa anaishi kwenye mahema kwa sababu ile ardhi ni ya watu, sio kama nchi aliyotoka huko ule wa Kaldayo nchi yao. Hii ni nchi ya ugenini, naye aliishi kama foreigner. Kwa hiyo Lutu akawa naye pale maisha yao yote. Sasa ile nchi ni jangwa, kumbuka, na wao walikuwa ni jamii ya wafugaji. Kwa hiyo walikuwa ni matajiri sana, lakini walikuwa wanategemea hasa shughuli kubwa ni ufugaji. Kwa hiyo kwa sababu Lutu alikuwa na mali nyingi sana na umri wake Lutu ulikuwa ushakuwa mkubwa, alikuwa afikia umri wa kuwa kijana wa kujitegemea, na baadaye akaanza naye kuzimiliki mali zake, akaajiri watu, akawa anawalipa, wanamfanyia kazi. Kwa hiyo kukawa na matajiri wawili sasa, Abraham na Lutu naye ni tajiri, kwa hiyo wakawa wanawafanya kazi wengi sana. Sasa ile nchi ikawa haikuwatosha. Ile nchi ilifika sehemu haikuwatosha tena, kwa sababu ni nchi ndogo tena na ni jangwa, nao ni wafugaji. Kwa wafanyakazi wao wakawa wanapigana wao kwa wao kule, wanaleta ugomvi kwamba wafanyakazi wa Ibrahimu wametuanza, wafanyakazi wa Lutu wametuanza. Mwisho wa siku mambo yalipokuja kuwa magumu sana, mambo yalipokuja kuwa yanafika yanakuwa kesi zinazidi kuwa nyingi sana. Kwa hekima ya Abrahamu akamuita Lutu akamwambia, sasa wewe ni ndugu yangu, wewe ni mwanangu, mimi siwezi nikashindana na wewe. Sasa chagua wewe sehemu utakayokwenda. Ukienda kushoto mimi nitaenda kulia, ukienda kulia mimi nitaenda kushoto, ukienda kaskazini mimi nitaenda kusini, ila sitaki tuishi pamoja kwa sababu tutafika sehemu tutashindwa kuelewana na sisi ni ndugu. Abrahamu alimtanguliza Lutu kwa hekima kwa sababu yeye ni mkubwa, ni kiongozi, ni baba. Lakini Lutu pia alitakiwa atambue hekima ya Abrahamu, lakini tunaona Lutu akufanya hivyo. Biblia inasema kwamba Lutu aliamua kuangalia maeneo mazuri ambayo yanamfaa yeye, akawahi kuyachagua. Na eneo alilolichagua lilikuwa ni bonde la Jordan. Alichagua kuelekea katika bonde la Jordan. Akaona lile bonde la Jordan lina sehemu nzuri ya malisho, na Biblia inasema lilikuwa kama bustani ya Mungu kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo Lutu alifanya kosa moja kubwa sana. Hakumuuliza Mungu kwamba Mungu, sasa umetuleta katika hii nchi na tumetajirika, nielekee wapi kutoka hapa? Kumbuka Abrahamu utamaduni wake wote, maamuzi yake yote alikuwa anaenda kuuliza kwa Mungu. Kwa pamoja na yote haya, huyo Lutu alipaswa kwenda kumuuliza Mungu, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ilitakiwa apate hekima ya baba yake Abrahamu kwamba sasa baba, ndio mimi nataka niondoke, lakini unanishaurije? Abrahamu kwa sababu anamjua Mungu angempa Lutu ushauri mzuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Lutu alipanda mabega, akajawa kiburi, kujiona kwamba yeye ni tajiri, na akawa anatamani kushindana na Abraham. Ndio maana akayawahi yale maeneo mapema sana. Kwa hiyo lilikuwa ni kosa Lutu kuchagua eneo pasipo kumuuliza Mungu. Umeona? Ukitaka kujua Lutu alikosea, muangalie Abraham maamuzi aliyoyafanya. Wakati Lutu anaondoka, Abrahamu hakuondoka. Abrahamu alibaki pale pale ambapo Lutu alimwacha, akisubiri Mungu amuongoze aende wapi. Alafu Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, inua macho yako kutoka hapo ulipo, hiyo nchi yote nakupa wewe, utakuwa ya kwako na uzao wako.
Kwa nini? Kwa sababu Abrahamu alisubiri jibu kwa Mungu, akaamua naye kukurupuka kuondoka, akasubiri jibu. Kwa sababu gani? Aliyetutoa katika ile nchi ni Mungu na atakayetutoa hapa ni Mungu. Kwa hiyo akasubiri jibu kwa Mungu na hatimaye Mungu akampa jibu na Abrahamu akabaki pale. Ila Lutu aliondoka kwa kuangalia tamaa ya macho yake na utajiri. Aliangalia sana utajiri. Na haya makosa ambayo Lutu aliyafanya yaliyagharimu maisha yake yote. Tunamsoma Lutu katika maana tu nzuri, lakini pia kuna vitu ambavyo viliyagharimu maisha yake. Moja ya jambo ambalo liliyagharimu maamuzi ya Lutu aliyoyachagua ni kwamba alipokuwa Sodoma alikosa muda wa ibada. Tunaona alipokuwa na Abraham alikuwa anafanya ibada, ni mtu wa ibada. Lakini ile nchi aliyoichagua, alichagua bonde la Jordan. Bonde la Jordan ndani yake ndio kulikuwa kuna miji ya Sodoma na Gomora. Kwa alipokuwa anakaa Jordan, alikaa ile nchi, baadaye akavuta hema yake, akasogeza hema yake mpaka Sodoma. Akaamua kuweka kambi Sodoma kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa mashuhuri na ni tajiri, akapata eneo na akaamua kuweka makazi wapi? Sodoma. Umeona? Kwa hiyo alipoweka makazi yake Sodoma, akajenga nyumba Sodoma. Na jambo lingine ambalo alilikosea Lutu, akaoa Sodoma. Ni nchi ambayo ilikuwa ni ya uovu sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavifuatilia sana ni swala la kuoa. Mungu hapendi watakatifu wajichanganye na wapagani. Wale watu wa Sodoma walikuwa ni watu wa kuabudu mashetani, walikuwa ni watu wa kuabudu sanamu, walikuwa ni watu wazinzi, walikuwa ni watu wa ajabu wenye kama tunavyofahamu mji wa Sodoma ulivyokuwa. Na Lutu akaoa Sodoma. Yamkini aliambiwa ukitaka kuwa mmoja wetu lazima ujiungamanishe na sisi kwa kuoa. Yaani ukioa tutakwambia kweli wewe ni mwenzetu ili ukae hapa kwa amani. Kwa hiyo nafikiri kitu kama hicho ndio maana Lutu akaamua akaoa Sodoma. Kwa Lutu alioa mwanamke mpagani kabisa, ni mwanawake wenye tabia za Kisodoma ndio akamuoa Lutu, wanawake mpagani. Hivyo akawa ameanzisha familia wapi? Sodoma. Lakini kutokana na familia na majukumu yake alikosa muda wa ibada. Lakini pia Lutu alikuja baadaye akapoteza ushuhuda kwa maisha aliyokuwa anaishi Sodoma. Hakuna mtu aliyekuwa anajua kama Lutu ni mtu mwenye Mungu. Watu waliipoteza ile heshima ya Lutu kuwa ni mtu mwenye Mungu. Tunaona siku ile ambapo malaika wanaenda kumtembelea Lutu, watu wanamtokea Lutu wanamwambia tunataka tuwaoe hao malaika au watu, kwa sababu walitokea kwa sura za watu. Wale watu wa mji wakajitokeza wakasema tunataka kuoa wao. Hicho kitu nafikiri tunakijua vizuri sana, tunakifahamu. Sasa kwa nini watu wanajitokeza kwa Lutu kufanya vitu vya ajabu vya namna hiyo? Kwa sababu Lutu alipoteza ushuhuda kama ni mtu wa Mungu akiwa Sodoma. Hakuna mtu aliyemwamini kama ni mtu wa Mungu. Hata wakwe zake, yani wazazi wa mke wake, hawakuwa wanamuona Lutu kama ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana Lutu alipowaambia jamani, Mungu anaenda kuangamiza mji huu kwa moto, wale wakwe zake walikuwa wanamuona kama acheza, yani hawakumwamini. Ni tofauti kwa Abraham. Abraham ni mtu mwenye ushuhuda ambaye akisema kitu watu wake wote wanamuelewa. Lakini Lutu pia alikuja kuingia kwenye vita. Kuna siku kulitokea vita, Sodoma ilipigwa, Lutu akachukuliwa mateka mpaka nchi ya ugeni, akachukuliwa mateka yeye na mali zake zote. Ibrahimu baba yake, pamoja na kwamba waliondoka kwa ugomvi, walipishana, alisamee yote, akatoka akaenda kumtetea Lutu, akaenda kupigana huko Sodoma. Yeye alikuwa na wafanyakazi tu, lakini alipigana na majeshi akashinda vita, akamtoa Lutu, na tunaona hata sadaka akaenda kuitoa kwa Melkizedeki. Lakini Lutu hakujifunza. Biblia inasema alirudi Sodoma tena, yani pamoja na kwamba alienda vitani, alichukuliwa mateka, lakini Lutu baada ya kukombolewa na Abrahamu hakukaa kujifunza tena kwa Abrahamu wala kumuomba msamaha Abrahamu wala kumwambia bwana baba sasa tunifanyaje? Yeye akaamua tena akarudi wapi? Sodoma. Kwa nini arudi Sodoma? Kwa sababu ndo mji ambao ameshajizoesha, amepata jina, anafanya biashara. Hata kama ni mji wa uovu, yeye Lutu alifumba macho ule uovu, aliufumbia macho. Alichokuwa anakiangalia ni biashara zake, alichokuwa anaangalia ni faida zake, alichokuwa anaangalia ni namna gani yeye atajipatia faida. Hakuangalia uovu ambao unapatikana Sodoma. Yeye aliona kwamba mimi sitajihusisha na uovu wao, ndadili na mambo yangu. Kwa hiyo akabaki pale Sodoma. Kwa hiyo uharibifu wote unaotokea Sodoma lazima na yeye ahusike. Kama ile vita na yeye alihusika, alichukuliwa mateka tunaona, lakini bado aliamua kubaki wapi? Kubaki Sodoma. Lakini baadaye huyo Lutu Tunaona alipata watoto kwa yule mwanamke wa Kisodoma ambaye alimuoa. Akaja akapata watoto, na hao watoto ndo siku ile ambao malaika wanatokea pale, Lutu akasemaje? Akasema kitu cha ajabu sana. Hebu fikiria huyu mtu kama ni mtu wa Mungu, anasemaje? Wale watu wanataka wawaoe wale malaika, wale wageni, kwa sababu wenyewe walikuwa wanaona ni wageni, hawakuwaona kama malaika. Akasema hao wanaume walioingia humo ndani tunataka tuwaoe. Umeona? Kwa walitaka kuwaoa wale watu. Ni wanaume hao, lakini wanataka kuwaoa wanaume wenzao. Sasa Lutu alisema kitu gani? Akasema, jamani, sikilizeni, nina binti zangu ambao ni mabikira, hawajaguswa, ninaombeni mwachukue mkawatende mnavyotaka. Ni kama mnataka kuwaoa mkawaoe hao, kama mnataka kuwafanyia vitu vya uzalishaji mkawadhalilishe hao, ila wageni wabaki. Hebu fikiria mtu mwenye hofu ya Mungu anaongea kitu cha namna hiyo, yani kwamba awatoe watoto zake waende wakanajisike. Sijui unanielewa? Ni kitu cha ajabu sana kwa mtu wa Mungu. Ndio maana nakwambia Lutu alipoteza ile ushuhuda ule wa ndani. Ibrahimu alipokuwa anaiombea Sodoma kwamba Mungu usiichome Sodoma, Mungu akasema kama kutabaki na watakatifu 10 katika Sodoma sitaangamiza. Kama wako watano sitaangamiza. Kiasi cha kwamba Abrahamu akaomba, na Ibrahim samaki alibadilishwa jina akaitwa Ibrahim. Ibrahim akaona sasa hakuna jinsi tena ya kuiombea Sodoma, kama inaangamizwa iangamizwe, lakini bado Mungu anamheshimu Ibrahim, anaamua kumkomboa Lutu. Kwa Lutu kuokolewa Sodoma sio kwa sababu ya utakatifu wake Lutu, ni kwa sababu ya heshima ya Ibrahimu baba yake. Kwa Mungu alimheshimu Ibrahimu, anaenda kumwokoa nani? Lutu. Lutu anasema watoto wake watolewe waende wakafanywe vibaya na wale wauni wa Sodoma, ili Mungu ili wasiwaguse wale wageni. Lakini je, kuwatoa watoto wako ndio kuponya tatizo? Je, ni solution nzuri kwa mtu wa Mungu? Hapana. Lutu ambacho atakiwa kukifanya ni kumuuliza Mungu, niko kwenye hii situation nifanyaje? Mungu asingemwambia toa binti zako. Imagine sasa wale binti zake wamepona, lakini wakikaa hivi wanamwangalia, baba alitaka kututoa kafara kwa mji. Unafikiri wanamuonaje baba yao? Watakuwa wanamuona baba ni kama ni mtu mmoja mkatili ambaye hawapendi na hawajali. Umenielewa? Kwa hiyo sasa unaona situation ya huyu mtu Lutu kwamba hata saikolojia yake ilibadilika kwa sababu ya kuishi wapi? Sodoma. Umeona? Lakini hasara nyingine aliyoipata Lutu, alipoteza mali zake zote. Alipoteza mali zake zote. Wale malaika wakamwambia Lutu, kuna karibia kucha, ondoka, jiponye nafsi yako. Kwa Lutu akamchukua mke wake na watoto wake, akawaambia msigeuke nyuma, ondokeni. Kwa Lutu aliondoka yeye na watoto wake na mke wake, hawakuchukua hata mali moja, hawakutoka hata na mnyama mmoja, hawakutoka hata na pesa. Kwa hiyo mali yao yote iliharibikia Sodoma. Haya ni matatizo ya kufanya maamuzi pasipo kumshirikisha Mungu. Kipindi ambacho Lutu anaagana na Abraham hakumshirikisha Mungu, ndio tunaona hasara anazozipata. Zile mali alizozihangaikia kipindi chake chote cha ujana zinakuja kupotea ndani ya usiku mmoja, siku ambayo Mungu anaiangamiza Sodoma. Aliangamiza na mali zote za Lutu. Kwa Lutu aliishia kuwa masikini kabisa. Aliishia kuwa masikini kabisa. Kwa nini? Hakutaka kumsikiliza Mungu wakati anafanya nini? Maamuzi. Kwa Lutu akatoka yeye na mke wake na watoto wake. Kwa hadi alipoteza wakwe zake, yani wazazi wa mke wake waliishia kufia Sodoma. Lakini pia madhara mengine, Lutu alioa mwanamke mpagani ambaye hakuamini katika Mungu. Mungu alipoambia msigeuke nyuma, yule mwanamke alikuwa aamini kama Mungu anauangamiza ule mji, alikuwa aamini katika yale mambo yote ambayo Lutu alikuwa anamwambia kuhusiana na Mungu, tofauti na Sara. Tunaona Sara alikuwa ni mke wa Ibrahim. Ibrahim alimfundisha Sara kuhusu Mungu. Hata siku Mungu anapomwambia Sara utapata mtoto alicheka, lakini bado alimheshimu Mungu. Alimheshimu Mungu Sara. Tofauti na huyu mke wa nani? Mke wa Lutu. Mke wa Lutu alikuwa haelewi. Mungu anasema msigeuke nyuma, yeye akageuka nyuma, akawa jiwe la chumvi. Jiwe hilo la chumvi mpaka leo hii lipo pale. Ukienda kwenye ile bahari ya chumvi unalikuta jiwe la chumvi ambalo yule mke wa Lutu aligeuka akafanya nini? Akawa jiwe la chumvi. Na ile sehemu leo kuna bahari inaitwa bahari ya chumvi. Kuna somo nilishawahi kulifundisha bahari mfu, bahari ya chumvi ndio hiyo.
Lipo hapo somo hilo, utaliangalia ukipata nafasi kwenye chaneli yetu hii hapa, nilielezea vizuri na utaliona lile jiwe la chumvi ambalo ndo mke wa Lutu mpaka leo liko mahali pale, watalii wanaenda kutalii wanalikuta. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mpagani na Lutu alioa mwanamke mpagani. Kuna madhara sana ya kuoa wanawake wapagani. Watu wa Mungu, jifunzeni sana. Usioe mwanamke ambao kwa sababu mimi nitakuja kumbadilisha. Mwache Yesu ambadilishe, usimbadilishe wewe. Sasa huyu Lutu baada ya kupoteza, alipoteza mali, alipoteza kila alichokuwa nacho, alipoteza mke wake, alipoteza wakwe, alipoteza wazazi. Umeona? Kwa hiyo akaamua kwenda kuishi pangoni. Alipokwenda kuishi pangoni, akaishi maisha ya kimaskini. Tajiri aliyekuwa tajiri mkubwa sana katika Sodoma, alikuwa tajiri mkubwa sana miongoni mwa watu wa kuheshimiwa. Leo anaishi kwenye pango ambapo hata nyumba hana. Tunaona baadaye alipoharibu alishindwa kurudi kwa Abraham. Abraham ni baba yake, angerudi kwa Ibrahim akaomba msamaha, Bwana, nimetoka Sodoma kule, lakini aliona aibu kwa vile alichokifanya kwa Ibrahim, akaona kurudi kwa Ibrahim bora niishi pangoni. Akashindwa kurudi tena kwa baba yake kuomba radhi, kuomba yaishe, kuamua kuanza upya, akaamua kwenda kuishi wapi? Kuishi kwenye pango, sehemu ambapo hakuna wanadamu wanapoishi, hakuna mtu anaishi, ni yeye na binti zake wawili. Kitu ambacho ni cha ajabu kilichomtokea Lutu ni kwamba wale mabinti wakasema, sisi tunazeeka na hii nchi hakuna wanaume, hakuna mtu wa kutuoa, tutaishije na tutakufa bila jina, tutakufa bila jina, bila watoto. Cha kufanya hapa tunalala na baba, alafu tutapata watoto. Tunaona mwisho mbaya sana wa Lutu. Lutu aliishia mwisho mmoja mbaya sana. Watoto wake hawakuwazaa yeye, wakalala naye, wakapata ujauzito, wakajifungua watoto wa kuwazaa. Kwa sababu Lutu alikuja, aliharibika kisaikolojia kabisa. Aliharibika kisaikolojia, saikolojia yake ilikuwa imeharibika, alikuwa anakunywa pombe sana, akawa ni mlevi sana. Kwa hiyo wale watoto wake walichoamua kukifanya, wakaamua kumlewesha tena, wakamuingilia. Mmoja akamuingilia siku nyingine, mwingine siku nyingine, wakapata watoto, wakazaa, na wakazaa vizazi vya laana, vizazi vilivyolaaniwa sana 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 sana. Tunaviona vizazi ambavyo walikuja kuvizaa katika hiyo Mwanzo, katika Mwanzo 19 pale, Mwanzo 19:36 hadi 38, tunaona vizazi ambavyo walikuja kuvizaa vilikuwa ni vizazi vya ajabu sana, vizazi vya ajabu vyenye laana, kwa sababu watoto wamezaa na baba yao. Lakini huo ndio mwisho mbaya wa Lutu. Anasema hivi, basi hao binti wote wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akamzaa mwana akamwita Moabu, ambaye ndio baba wa Moabi hadi leo. Na yule mdogo akazaa mwana akamwita Benani, huyo ndio baba wa Waamori mpaka leo. Tunaona walipata kizazi kinaitwa Waamoni na Waamori, ambao hawa watu ni watu wenye laana kubwa, watu ambao Mungu aliwakataza Waisraeli kuambia kuanzia sasa msije mkaoa kule wala mkaolewa kule. Aliwapiga marufuku kabisa kuoa Waamori kwa sababu hawa ni watu ambao wamepatikana kwa njia isiyo ya kawaida. Umeona? Lakini yote haya ni kwa sababu ya mwisho mbaya wa Lutu. Kwa hiyo ndio kisa cha huyu Lutu wa Sodoma. Tumeiona historia yake, alianza vizuri na Mungu lakini aliishia vibaya. Aliishia vibaya. Na andiko la kitabu cha Petro wa pili sura ya pili mstari wa Petro wa pili sura ya pili pale mstari wa 7 na 8, kwa kumalizia hapa anasema kwamba basi heshima hii, Petro wa pili, hii ni Petro wa kwanza, Petro wa pili sura ya Petro wa pili sura ya pili mstari wa 7 na 8, anasema akamwokoa Lutu mwenye haki aliyehuzunishwa sana kwa matendo ya ufisadi wao hawa wahalifu. Maana mtu mwenye haki akikaa katikati yao na kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Umeona? Kwa andiko hili la Petro tunamuona kwamba Lutu alihesabiwa haki kwa sababu alikuwa afanyi dhambi katika ile nchi, na alikuwa kila siku anaona vitu vya ajabu vinavyotandika kule Sodoma. Kama tunavyojua mji wa Sodoma ilikuwa ni michafu sana. Kwa kila siku anaona laana, anaona vitu vya ajabu. Kwa alikuwa anaumia moyo na saikolojia yake inaharibika. Kwa neema hiyo Mungu akaamua kumuokoa Lutu. Kwa andiko hili linatuthibitishia kwamba Lutu aliishia mbinguni.
Tunatarajia kumuona Lutu mbinguni, Mungu akitupa neema. Nafikiri ametupa neema hiyo, siku ya mwisho wa siku tutaonana naye kule. Lakini aliishia mwisho mbaya katika maisha ya duniani hapa, mwisho ambao una ushuhuda mbaya sana, na unapata kujifunza kwamba jitahidi maamuzi unayoyafanya, mshirikishe Mungu, usidharau kumshirikisha Mungu, lakini heshimu waliokutangulia. Lutu angemheshimu Ibrahimu aliyemtangulia baba yake aliyemlea, yasingefika hapo. Kuna watu wametulea leo, wazazi wetu hawa, tunafika sehemu tunakuwa na heshima kubwa kuliko hao, tunawazidi elimu, tunawazidi vitu vingi, lakini bado heshima ibaki ni wazazi. Kuna wachungaji wametulea, inafika sehemu huduma zetu zinakuwa kubwa, tunapata majina yamkini, tunapendwa yamkini, tunakuwa na upako yamkini kuliko wazazi wale waliotulea. Tunaona kama wale siku hizi hawafanyi chochote cha maana, lakini tubaki kuwaheshimu, ni wazazi, na Mungu anaheshimu sana swala hilo. Lakini kuna watu wamekufundisha biashara, umekuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, umewazidi hadi wao, lakini walikufungulia njia. Hawakosi mapungufu, ni wanadamu. Kuna sehemu walikukosea sana, walikukwaza, lakini heshimu tu kitu walikufundisha. Kuna watu walikuleta mjini, ulikuwa huko huko, ijapokuwa walikukosea, labda walikunyonya, kuna sehemu walikuibia, walikudhulumu, lakini baki na ile heshima kwamba hawa walinifungulia njia, Mungu aliwatumia kunifungulia mimi njia. Hiyo ibaki kuwa heshima kwao. Usipoheshimu watu hao, Mungu anaangalia sana. Mungu anaangalia sana. Kwa hiyo heshimu wale watu, lakini pia muulize Mungu kwa kila hatua unaoiendea. Baki katika kumuuliza Mungu na utakuwa na mwisho mwema mzuri, tofauti na mwisho aliokuwa nao Lutu. Mungu akubariki sana sana sana. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Kama huja subscribe channel hii, subscribe channel hii, Mungu atakubariki zaidi. Na pia namba zetu za simu hizo unazoziona hapo, kwa wanaohitaji maombi au watu ambao wanahitaji kutoa sadaka, tunahitaji support yako. Tuandae vipindi hivi vizuri, vile vinakuja mara kwa mara na kwa ubora wa hali ya juu. Unaweza ukatusapoti pia channel hii kwa sadaka yako na Mungu atakubariki sana. Acha komenti yako kama umejifunza kitu hapa, na watu wengine pia watapata ushuhuda kwa komenti yako hiyo. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kijacho. Amen.